Tunapenda kuomba samahani kwa wale wote ambao tunawakosea kwa sababu ya kuchelewesha movie yetu pendwa. Kama unaikubali basi mwaga makopakopa yako hapo chini. Lakini sasa hivi kazi zitakuja back to back na tunawaletea vigongo, yani hiki kitu kitakuwa tayari kimeshanoga. Sasa hivi kila siku tutakuwa tunawaletea kazi. Basi hapa tunatakiwa kujua nini kinakuja kutokea. Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho. Kama unaikubali mwaga makopakopa yako hapo chini. Basi bwana, vita wakati inaendelea, Kipala na Noah wakiwa zao wametulia tu, huku wanatafakari nini chaweza kukifanya, nini kiweze kutokea baada ya haya yote kuweza kupita. Je, Chris ameweza kutekwa na wakina Noah pamoja na Kipala au Chris yuko wapi? Tutakuja kujua. Basi baada ya Chris kuweza kufanya yale aliyoyafanya pale kanisani, kuweza kumkumbuka Sikitu na akaamua kutoroka na kuweza kuondoka pale kanisani, kumwacha bibi Grace pamoja na familia yake wakiwa wote wanashangaa nini ambacho kimeweza kumkuta. Je, Chris ameweza kupata uchizi? Je, Chris ameweza kuugua tatizo la akili kwa ile ajali aliyoweza kuipata? Hapana, tutakuja kujua nini ambacho kinaendelea. Basi baada ya kutulia kwa muda mrefu, wamekaa kimya kwa muda mrefu sana, Kipala na Noah bila kuongeleshana. Lakini Kipala akamwambia, bosi, hapa kuna kitu naona hakipo sawa. Noah akamuuliza, ni kitu gani hicho? Kipala akamwambia bosi wake kwamba bosi, vijana tayari umeshaweza kuwapatia pesa na umeshaweza kuwalipa. Je, tunafanyaje sasa na kazi hawajaifanya? Noah akamwambia, kazi walioifanya mpaka sasa hivi inatosha, yani inatosha kabisa. Hapa palipobaki ni pakumalizia tu sisi wenyewe. Basi Kipala akamwambia, sawa, kama ni hivyo bosi wangu, hamna shida, hakuna kitu ambacho kitaweza kuharibika. Yani hapa kila kitu kitakuwa kipo sawa, usijali kabisa tajiri yangu, mimi nipo na wewe bega kwa bega. Basi Noah akawa anatikisa kichwa tu huku anamsikilizia Kipala aweze kuendelea kuongea. Noah akiwa na mipango mingi sana kichwani, lakini Kipala alikuwa na bwabwaja tu, hajui kitu gani ambacho Noah anakiwaza juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea. Na walifanikiwa kumpata Chris? Hapana, Noah pamoja na Kipala hawakufanikiwa kumpata Chris. Chris inaonekana aliwapiga chenga. Je, Chris amekimbilia wapi? Chris yuko wapi? Tutakuja kujua hapo mwishoni kwamba Chris yuko wapi na nini anaweza kukifanya juu ya hili. Sasa Noah sasa hivi anatafakari kuweza kurudi nyuma na kuweza kupanga mipango mingine ili aweze kufanya kile ambacho yeye anakiona kipo sawa kwa upande wake. Basi hapa sasa leo kuna mtu amerudi. Je, unataka kumjua nani na kitu gani anakifanya? Basi usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo ili tuweze kuwa na familia kubwa yenye upendo. Onyesha upendo wako kwa kufanya hivyo. Hii itatufanya sisi tuweze kuwa na nguvu na kukuletea kazi back to back. Basi leo huyu bibie bwana anaitwa Zuu. Nadhani ni mara yake ya kwanza kuweza kuonekana katika ngoma hii. Huyu ni dada yake na ni mdogo wao wa hawa wa mama wawili, ambaye ni mama yake na Kaniki pamoja na mama yake Sikitu. Hawa, huyu ni mdogo wao. Basi leo alikuwa amekuja na madalali hapa. Hawa madalali wamefuata nini? Bibie alikaa huko kwa muda mrefu sana na inaonekana alikaa na ndugu zake kisha akaondoka. Baada ya kuweza kuondoka, akaona bora aweze kurudi ili aweze kufanya kile ambacho kimeweza kumrudisha. Basi akaleta madalali na kuwaonyesha eneo la nyumba. Baada ya kuwaonyesha tu, madalali wakaondoka na hao wakatoka nje. Akaanza kumuuliza, ehe, vipi? Maana wale uliokuja nao ni wakina nani? Akaambia, hebu nishikie kwanza begi niingizie ndani. Hii familia ina matashtiti na utata mzito kuliko ule ambao watu wanaujua. Basi bibi akaambia, nimerudi hapa, wale ni madalali na nimekuja kuuza nyumba ya baba yangu. Wakaanza kuleteana mtiti na kuleteana noma. Kaambia, nyumba ya baba yako? We umekaa zako huko siku zote, leo umerudi tu unatuletea madalali. We vipi? Mbona unatuletea mambo yasiyoeleweka? Basi bibie bwana Zuu akawaambia, sasa kilichoweza kunileta hapa sio hicho tu, yaani nyinyi nimewapigia simu huko mwaka mzima hampokei, yaani ina maana hawakupokea simu mwaka mzima bibie alivyokuwa anawapigia.
Na sasa kitu alichoamua kukifanya ni kuweza kurudi na dalali ili aweze kupauza hapa, aweze kuwakomesha ndugu zake. Je, hii itafanikiwa au haiwezi kufanikiwa? Hapa kuna utata, yani hii familia ina utata na matashtiti mengi sio ya kutarajia, yani matashtiti yake sio ya kawaida kiasi hicho. Basi bibie akawa anaingiza begi lake ndani. Huyu mama yake na Sikitu akalichukua lile begi akalitupa nje. Baada ya kulitupa nje, bibie Zuu akamwambia, naona unanitafuta, ujui si ndio? Unijui au umenisahau? Nitakuonyesha kazi, sijali nini wala nini. Basi Zuu akamwambia, wewe endelea tu. Akalichukua lile begi akawa analiingiza ndani, na hao wawili wakachukuzana wakaingiza ndani. Lakini kabla ya Zuu kuweza kufika, hao wawili walikuwa wanagombana tena wanatukanana haswa. Yani hii familia ni mwendo wa mpera mpera tu, hakuna mtu yeyote anaweza akakaa kwa kutulia. Yani hapa ni mwendo wa kulialia tu, hakuna yeyote atakayepona. Yani hakuna aliyeweza kuwa salama. Yani ukijichanganya watu wanapita na wewe tu. Basi Zuu akaendelea kuleta mambo yake na kuendelea kuwaletea matashtiti na kuwaambia, yani kama mlikuwa mjui, sasa nimerudi tena, nimerudi kivingine. Yani nimerudi na moto, moto ambao sidhani kama mtaweza kuugusa wala mtaweza kuuchezea. Yani hapa mkinichanganya naruka na nyinyi wote wawili, amniambii kitu chochote. Basi wakabebana na wakaingia zao ndani. Walipoingia ndani, huko ndani inasikika mikelele tu na mifujofujo kibao. Yani hapa hakuna anayeweza kupona, yani ni juu ya kelele tu. Basi Zuu akaingia zake ndani na kuweza kuulamba. Ilipofika usiku, Zuu akaona huu ndio muda wangu wa mimi kuweza kutoka kwenda kufanya mambo yangu. Lakini hao wengine walikuwa wanacheza karata na watoto wao. Zuu akawaambia, jamani ndo natoka hivyo. Basi bibie akamuuliza, unaenda wapi? Akamwambia naenda kazini. Zuu alijibu anaenda kazini. Wakaanza kucheka. Zuu akaondoka zake huyo, wakaanza kubishana. He, I say, mtoto wa mmoja akasema, yani mamdogo kaja jana tu, leo tayari kaishapata kazi. Huyu mama yake na Sikitu akamwambia, he, kapata kazi? Wewe unajifanya kama hujui kazi gani anayoifanya. Huyu anaenda kujiuza, si wenyewe mnaita kudanga. Basi huyu dada mtu akamwambia, jamani, mbona hivyo? Hujui hata kukaa na kaba, unaongea maneno haya mbele ya watoto. Bibi akamwambia, he, yani mbona mimi najua kama hiyo kazi anaifanya, wala hata haikuwa hivyo. Wakaanza kusutana umbea na mambo yakawa yanaendelea. Basi tukija upande huu sasa, Noah baada ya kuweza kutafakari kwa muda mrefu na kuweza kutulia, kuweza kufikiria nini anatakiwa aweze kukifanya, leo akaamua kumuita bibi Irene ili aweze kuyaweka sawa mambo yake na aweze kuweka kila kitu chake sawa. Akaona hapa bila Irene siwezi kutoboa, kwa sababu Irene ndiye aliyekuwa anamsaidia na kuweza kumpa pesa ili aweze kufanya mipango yake. Irene tunajua ana duka, kwa hiyo pesa anazozitoa kule dukani anazileta huku. Lakini Irene na Noah inaonekana ni wapenzi. Je, hii familia inakuwaje? Baba yake na Noah ana kisasi pamoja na baba yake na Chris pamoja na Grace. Lakini Irene pia na yeye ana kisasi pamoja na baba yake na Chris pamoja na baba yake Grace. Hao wawili inaonekana baba zao wote wameshakufa. Je, baba yao ni nani? Hapa kuna utata. Inawezekana Noah na Irene hawa wakawa ndugu, lakini wao wameingia kwenye mapenzi bila wao kujuana, kwa sababu kila mtu anasema baba yake aliweza kudhuriwa na wale wazee wawili. Hapa kuna kitu hakipo sawa. Basi Noah akamwita Irene na kumwambia, unajua nini Irene, kuna kitu naona hakipo sawa. Mimi ni binadamu, nahitaji sana msamaha wako, na kama ninavyoweza kukwambiaga kila siku, mimi sijakamilika na hakuna mtu yeyote aliyeweza kukamilika. Katika makosa yangu, wewe ndiye mtu wa kwanza kuweza kuyasafisha na kuweza kuyaweka sawa. Kwa hiyo naomba tusiweze kuwekeana chuki za muda mrefu. Naomba tusikumbuke ya nyuma, tuweze kuganga yajayo. Irene, mimi nimekosea tena na makosa mengi sana kwako. Kitu ninachokifanya ni kuweza kuomba msamaha kwako, uweze kunisamehe na mimi niweze kubaki kuwa huru. Irene akawa anamwangalia tu Noah, hakuweza kujibu chochote wala hakutaka kuongea kitu chochote kwa sababu anaona Noah anamzingua tu. Noah anaongea tu, hakuna chochote alichoweza kukifanya. Kama ilivyokuwa mwanzo, Noah aliweza kumjibu shiti Irene, na Irene akamwambia, huko unakokwenda hakikisha usije ukageuka nyuma tena, uende moja kwa moja na usije ukajihusisha kabisa na mipango yangu ambayo mimi nimeipanga. Wewe endelea tu na mipango yako. Noah baada ya kuona kila anachokifanya kimeweza kumshinda, akaona bora aweze kurudi kwa bibi Irene ili aweze kupata sapoti yake na aweze kupata mipango mingine. Basi Noah akamwambia, unajua nini Irene? Mimi nakupenda sana, tena nakupenda. Nadhani unakumbuka ile mara ya kwanza tu nimeweza kuonana na wewe, kuna neno gani niliweza kukwambia? Irene akawa anaendelea tu kumwangalia Noah. Alimwambia, unajua nini? Mimi nakupenda sana, tena nakupenda kuliko kitu chochote. Alafu mimi ni mnyonge na sijiwezi kwako. Irene aliposikia hilo akaanza kutabasamu kwa sababu anampenda Noah, na yeye akajibu, nakupenda pia. Hapo mambo yatakuwa tayari yameshaweza kukaa sawa. Lakini tukija huku sasa, baada ya Chris kufanya ule utata, Chris kufanya lile tukio, kuweza kuwapiga na kitu kizito baba yake na Grace pamoja na mama yake Grace. Leo wazazi wa Chris walikuwa wameungana ili kuja kumwangalia Grace. Walipoingia tu mule ndani, kitu kilichoweza kutokea huwezi amini. Hapa ndipo tunapokuja kujua shetani yuko wapi. Basi kama wewe unaikubali movie hii ya Sikitu na unampenda mtu yeyote, mwaga makopakopa yake hapo chini na utuandikie nani unayemkubali. Kama ni Kaniki tuandikie, kama ni Shadow tuandikie, yeyote unayemkubali andika jina lake alafu weka makopakopa yake chini. Pia usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Baada ya hapo sasa tunakuja kuendelea na nini ambacho kinakuja kutokea. Basi baada ya wazazi wa Chris kuweza kufika tu, huyu baba yake na Grace akawaambia, kaka, naona umekuja, si ndio? Baba yake na Chris akamuuliza, brother, vipi mtoto anaendeleaje? Basi baba yake na Grace akaanza kufula na kuweza kukasirika na kumwambia, naona sasa umekuja kuhakikisha kama binti yangu yuko hai au amekufa, si ndio? Naona umekuja kuchukua ushahidi ili ujihakikishie kama binti yangu amekufa, si ndio? Akamwambia baba yake na Chris alijibu na kumwambia kwamba hapana kaka, mimi nimekuja kumjulia hali binti yangu, tena nimekuja kujua nini ambacho kinaendelea. Baba yake na Grace akaendelea kuwaka na kuambia kwamba naona mmejileta, yani mnataka kujua binti yangu nini ambacho kimemkuta. Baba yake na Chris akajishusha na kumwambia, brother, isiwe hivyo, upuuzi wa watoto usitake kutugombanisha mimi na wewe, na unajua mimi na wewe tumeshafanya vitu vingi na tumeanza mbali sana. Urafiki wetu ni zaidi ya undugu sasa. Tumeweza kufanya mambo mengi sana na tumeweza kufanya vitu vingi sana mimi na wewe. Kwa hiyo naomba uweze kuwa na subira, naomba uweze kutulia. Na kwa nini nije kujihakikishia kama binti yangu amekufa? Unamwita binti yako? Huyu ni binti yako? Alafu unasema upuuzi wa watoto. Upuuzi wa watoto sio upuuzi wa watoto, ni upuuzi na ujinga wa mtoto wako ndiye imesababisha haya yote. Wewe unafikiri bila ujinga na upuuzi wa mtoto wako hiki kingetokea kwa mwanangu? Naomba uweze kutoka tena, naomba uweze kuondoka humu ndani. Basi baba yake na Grace akafula na kuweza kumfukuza baba yake na Chris, tena amemfukuza kama mbwa. Lakini wakati huo mama yake na Grace alikuwa anamwangalia jicho baya sana mama yake na Chris, akijua kwamba yeye ndiye anashirikiana na Chris. Na kiuhalisia kweli wazazi wa Chris wanajua kitu gani ambacho Chris anakifanya na nini ambacho Chris ameweza kukipanga. Hata siku moja mama yake na Chris alimwambia, mwanangu, wewe kubali tu kutimiza haya yote baba yako anayotaka, lakini kile ambacho kipo moyoni mwako tulia nacho. Kama unampenda atakuwa na wewe, na kama anakupenda atakuwa na wewe. Acha mawazo. Ina maana hapa walikuwa wanamuongelea Sikitu. Ina maana mama yake na Chris anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Basi mzee alipotoka nje na mke wake akamwambia, Mama Chris, umeona ujinga na upuuzi aliofanya mwanao Chris, mimi wa kufukuzwa kama mbwa, si umeona kilichoweza kutokea? Sasa nasema hivi, kuanzia leo sitaki kuhusishwa na chochote na Chris. Tena naomba nisiweze kuongelewa chochote juu ya Chris. Lakini Chris yuko wapi? Tutakuja kujua soon as possible. Cha kufanya wewe kaa na mimi mpaka mwisho. Usiache kubonyeza neno subscribe kwa kuonyesha upendo wako. Bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka comment yako.
Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujua Chris yuko wapi na anafanya nini. Hii itakufanya wewe uweze kuwa wa kwanza ukibonyeza alama ya kengele kuja kujua kitu gani ambacho kinakuja kutokea katika episodi zinazofuata. Twende mpaka mwisho.